Na vigelegele, makofi na vigelegele. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Leo niko na somo nzuri tena tamu ambayo tutakwenda kujifunza katika neno la Mungu, na itakuwa haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Sijue inakuwa ni muda gani huko?
Saa 8:18.
Saa 8:18 katika majira ya Milwaukee, Wisconsin. Na somo letu tutajifunza juu ya uungu wa Yesu Kristo. Uungu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Mara nyingi tunakutana na vita katika maeneo mbalimbali na tunashindwa jinsi ya kujidefendre. Tunaishia kusema kubali yaishe, na wengine tunaonekana dhaifu mbele za adui kwa sababu ya kutokushika maandiko na kwa sababu ya kutokulitumia neno la Mungu kwa usahihi. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Uungu wa Yesu ni fundisho ambalo watu wengi wanalipiga vita, na hii ndiyo imani ya kweli. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu wanamshika Yesu kama mwana tu, wanaishia hapo. Wengine wanamshika kama mtume, wengine wanamshika kama nabii. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Lakini hawajui kama Yesu ndiye Mungu wa kweli na wa pekee aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Ndio maana katika mchana wa leo nataka tuangalie baadhi ya maandiko, ijapokuwa hatuwezi kuyataja yote, maana Biblia toka Agano la Kale mpaka Mwanzo linashuhudia kuwa Yesu ni Mungu wa kweli na wa pekee. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Katika somo lililopita niliwaambia kwamba kuja kwa Yesu kwa mara ya kwanza ilikuwa kutimiza nini? Unabii wa Agano la Kale. Na ujio wake wa mara ya pili utakuwa kutimiza unabii wa Agano Jipya. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hii ndio Biblia yote hiyo. Inaisha hivi. Na baada ya kuja kwa Yesu Kristo kuna baragumu ya tano na baragumu ya sita na baragumu ya saba, dunia kwisha, ambapo kanisa haitaona hizo baragumu. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Sisi tumeshuhudia baragumu ya kwanza, baragumu ya pili, baragumu ya tatu na baragumu ya nne ndiyo tunayoitarajia hivi karibuni. Kwa muda na wakati wowote baragumu ya nne inaweza kulia ili kanisa liweze kunyakuliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Baadhi ya maandiko matakatifu yanayomfunua Yesu Kristo kuwa ndiye Mungu wa kweli na wa pekee. Tutaangalia katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Msomaji, ningeomba uwe tayari. Yohana 1:1 tufike 3, halafu turuke ule mstari wake wa 14. Karibu aliye tayari.
Yohana 1:1.
Karibu kwa aliye tayari kusoma Yohana 1:1.
Yohana
Yohana 1:1 hadi 3. Halafu naruka mstari wake wa 14. Soma kwa sauti kubwa.
Tusome Yohana 1:1 hadi 3 hadi tunaruka hadi mstari wa 14. Nasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mbili, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Tunaruka 14, inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen.
Amen.
Amina. Bwana atukuzwe sana.
Amina.
Nadhani andiko hilo linashuhudia wazi kwamba Yesu ni Mungu. Naye neno akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, kama utukufu wa mwana mpendwa atokaye kwa nani? Kwa Baba. Hapo andiko kama usipoelewa unachanganyikiwa, si kweli? Utasema Yesu ni mwana, Yesu ni mwana. Si unaona huku chini nakuja kumalizia, nasi tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana atokaye kwa Baba. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini hawajaona pale kwenye mstari wa tatu, pale kwenye mstari wa tatu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Samahani, Mungu wetu ni mwema sana, anapenda tumjue mia kwa mia. Hauwezi kufikia kimo cha Kristo kama mjui Kristo, hakuna. Na ili kumconvert adui yako lazima uanze kuonyesha maandiko yanayogusa moja kwa moja uungu wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Nimetuma somo kwenye kundi pale. Nimetuma masomo mawili pale ambayo nimeituma usiku inayotafsiri Yoshua ni nani, ili umjue Yoshua vizuri na maana yake na ni jina gani. Mambo mengi tujisomee pale. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Huyu Yesu tunayesema ndiye Joshua. Nini maana yake? Mungu aokoaye. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Mungu aokoaye. Ndiyo maana yule malaika akaja akamwambia Bikira Maria, nawe utamuita jina lake Yesu. Nini maana ya Yesu? Maana yake Mungu aokoaye. Jisomee, jisomee. Utajifunza mengi pale kwenye kundi na utanufaika. Lakini tuone ile ile Yohana 10 mstari wake wa 30. Yohana 10:30 inasema nini?
Yohana 10:30 inasema, mimi na Baba tu umoja.
Mimi na Baba tu umoja. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu, kwa nini aseme mimi na Baba? Kama wewe haukomai katika maandiko, utasikia kwamba Yesu ni nani? Ni mwana. Zipo sababu za yeye kuita Mungu Baba, au hicho cheo cha ubaba kukipa nafasi katika kinywa chake, kwa sababu yeye alizaliwa, alikuja akavaa mwili, akaitwa mwana. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sipola, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jamani, usifikiri kwamba kuwa na watu wengi ndio kuelewa maandiko. Hata mkiwa wachache, lakini mnabobea katika maandiko matakatifu na shetani hatawashinda, kwa sababu mnalo neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Ufunuo 22 ule mstari wake wa 12 na 13. Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana 12, 12 hadi 13.
Ndiyo, 22, 22, kumi.
Oh.
12 na 13 yake.
Ufunuo Yohana 22.
Ndiyo.
22 mstari wa 12 hadi 13 inasema hivi: tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. 13. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Amen.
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 Bwana atukuzwe sana.
Amen. Amina kubwa.
Amina.
Tazama naja na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Jamani, tutalipwa. Amina,
Amen.
Amen.
tutalipwa, tutalipwa kabisa. Utende mazuri utalipwa, utende mabaya utalipwa. Lakini anakuja kujifunua wazi ya kwamba mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ina maana mbele yake hakuna mwingine na nyuma yake hakuna mwingine. Haleluya!
Amen.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina kubwa.
Amen.
Nipe amina ya bien.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amen.
Eske tunaelewa Alfa na Omega?
Ndiyo.
Eske tunaelewa maana yake nini?
Yes.
Mwanzo na mwisho.
Yeye
Mwanzo na mwisho. Kwa lugha nyingine,
yuko ambaye yuko.
kwa lugha nyingine, eh? Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Amen.
Mungu akaja pale mlimani Sinai akajifunua kwa Musa, si ndio vile? Wakati Musa yuko anachunga kondolo, si tunaona ile ile picha pale, kichaka kikaanza kuwaka moto, lakini hakizimiki.
Mm.
Aje chika ala aya ite abo ite ala atite abo tekete. Hata goye hawa nenda golo ile. Musa kupiga hatua moja mbili tatu, anasikia sauti inamjia. Musa, usisogee mahali hapa, vua viatu vyako. Kweli Musa kuvua viatu, akashuka kwenye magoti akasujudu, akajua kwamba huyu ni Mungu anayetaka kusema na mimi. Ndipo misio ya Musa kwenda kutoa Israeli katika utumwa Misri hapo hapo. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Lakini Musa akasema, yeye na rugenda yashatocha, acha niulize kwanza hata kidogo, wewe unayenituma nikienda kule Waisraeli niwaambie ni Mungu nani aliyenituma? Alisema nini?
Mimi niko.
Mimi niko ambaye niko ndiye amekutuma. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amina.
Mimi niko ambaye niko ndiye nimekutuma. Nini maana yake? Alfa na Omega, wa milele yote. Mbele yake hakuna mwingine na nyuma yake hakuna mwingine.
Mwingine.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Amen.
Ndiyo maana yake hiyo. Ukishindwa kujua hili unabaki njiani. Eternel, wa milele. Wabembe wanasemaka aje? Wanasemaka aje? Wanamuitaka aje?
Esekele shito.
Epembwe.
Eh?
Epembwe.
Yes.
Nyie sio Wabembe, watoto wa Nyarugusu. Acheni kwanza tusikie hata Wabembe wamoja waseme.
Abeche
Abecha alama.
Abechapungu.
Abecha alama.
Abecha Pungu.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amina.
Ina maana wa milele asiye na mwanzo na asiye na mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Ndiyo maana anajifunua katika Agano la Kale, akasema kule kumwanzo, mimi ni Alfa na Omega. Nenda Google ujitafutie, utaona kwenye Mwanzo kule ndo alianza kusema mimi ni Alfa na Omega. Akaja kwa Ufunuo akasema mimi ni Alfa na Omega,
Omega.
Amen.
kutaka kujifunua kwamba iniyo nenos nikieta binataka. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo Mungu Usimfananishe na kitu chochote kile, maana hakuna ambaye anaweza kulinganisha sura ya Mungu, hakuna. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Ukijua hiyo umepona. Isaya 9:6. 9:6 Isaya.
Isaya 9:9.
Aha, na ndilo andiko nimesoma soma siku hizi mbili hapa. Nimesoma siku hizi mbili sana hapa.
Isaya 9:6, 9, 9.
9 nef.
Oh, haleluya.
Nef sisi.
9:6, 9:6 is Isaiah. Isaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisome Isaya 9:6 inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa ufalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Maana Isaya 9:6. Naomba na mimi nisome hapo tafadhali. Ngoja, macho yangu yanapepesuka. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba
Wa milele.
Wa milele.
wa milele, Mfalme wa amani.
Wa amani.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na ndio maana Maranatha kama Maranatha tunatakiwa kutakiana amani ya Bwana,
Amina.
Amen.
maana yeye ndiye Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu zote na mfalme wa amani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukikutana na adui yeyote anakuambia Yesu siye Mungu, mwambie kaa hapo hapo nikushushie mabomu mazuri mazuri, halafu atakimbia. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa huyu anayeitwa mfalme wa amani, baba mwenye nguvu, tena bado anamuweka kwenye kinani kichaka cha utoto, ya kwamba mtoto tuko na mtoto hapo. Eh bwana, nyie mnafikiri nini? Mko wapi? Mbona ni kuchanganyikiwa? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Yesu alizaliwa kama mtoto, lakini leo sio tena mtoto, ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu zote na Baba wa milele.
Milele.
Usimweke tena kwenye kinani cha utoto hapa, hapana. Ni uchanga na kutokujua nini unachokifanya katika Ukristo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haya ni maandiko yanayothibitisha uungu wa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Yohana 20:28. Maandiko ni mengi tu, mengi tu, mengi tu. Nitakutajia alafu utaandika andika sasa.
Yohana 20:28.
Yohana 20:28. Soma kwa sauti kubwa usikike vizuri.
Yohana 20:28 nasema hivi: Thomas akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Niendelee?
Unaishia hapo tu, inakomea hapo. Yohana Tomaso alijua ya kwamba huyu ndiye Mungu wa kweli, ambaye Tomaso alikuwa mwanafunzi gani?
Wa Yesu.
Alikuwa mwanafunzi gani? Mbishi, mbishi, ambaye alimwambia Yesu, mimi bila kugusa sitakubali. Na wapo walio na imani hiyo mpaka hapa kanisani, ambao hawajui kama kanisa hili siku moja litajaa watu, hawajui. Lakini wakija kuona sasa mambo yanaanza kutokea, ndipo atasema Kumbe Mungu ni Mungu wa ajabu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Haleluya, haleluya. Nipe amina ya bien.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Tuone Tito. Tito. Tuone Tito. Huyu mwanafunzi naye anasema nini juu ya Yesu Kristo? Tito 2:13.
Tito 2:13 nasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Haleluya.
Amina.
Haleluya Josefati.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Wetu.
Hey, ukikutana na Waislamu waambie Yesu Kristo pamoja na kwamba alitabiri, pamoja na kwamba alifundisha, pamoja na kwamba aliponya kwa sababu ni mponyaji, lakini yeye ndiye Mungu wa kweli na mponyaji na mwokozi wetu.
Mungu mkuu.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Maana hao ndio tunakutana nao sana, pamoja na mashahidi wa Jehova. Ukikutana nao waambie Bwana Yesu, pamoja unamuita mwana, na sisi tunakubali Yesu alizaliwa, alivaa mwili. Lakini soma Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:10.
Soma haraka haraka, muda wangu unaharibika.
Timotheo wa kwanza 3:16 inasema, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika.
16 inasema nini? Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3:16.
Ehe. Oh, 16, samahani. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho,
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho,
akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa na akaaminiwa katika ulimwengu. Oh,
Amen.
Amen. Amen.
haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina. Amen.
Siri hii ya utakatifu ni kuu sana. Ndio maana mwanadamu asiyemwamini Yesu Kristo hawezi jua uungu wa Yesu Kristo. Kama umwamini Yesu Kristo hawezi jua fenomene. Eske tunajua kitu kinachoitwa fenomene, eh? Fenomene maana yake mabadiliko. Waingereza wanasemaje? Unaona kwenye gari kuna chombo kinachoitwa transmission. Msi tunakielewa kile chombo, kazi yake ni nini? Kubadilisha gia ili kuongeza mwendo au kupunguza mwendo au kuweza kushika breki. Transmission ndiyo inafanya hiyo kazi. Kwa hiyo Yesu alijitransfigure. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Amina.
Alifanya mabadiliko. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Mpaka kwenye mlima kule alikwenda, aseme hao watu labda hawataniamini vizuri, ngoja niwapeleke hapa.
Amina.
Yohana elekea, Yakobo twende, Petro twende, mwende muone jinsi itakavyobadilika. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Sasa nakuomba andika haya mengine matatu, maandiko ambayo yamesalia hapa. Waebrania 1:8, andika hilo, litakusaidia. Yohana 3:16. Hili andiko ukilisomea mtu asiyejua atasema, si unaona hiyo andiko si inasema alimtuma mwana, sasa alituma na nani? Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini hawajui kama sifa ya Mungu ni nini. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amina.
Hii andiko ukisoma ya Yohana 3:16 usipojua kutafsiri hautamridhisha.
Lakini muonyeshe sifa za Mungu zilizo katika Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amina.
Hatutalisoma. Wakolosai 2:9. Wakolosai 1:16. Halafu tutamaliza na Wafilipi 2:6. Tusome Wafilipi 2:6 tuweze kuona inatuambia nini. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Asante Bwana.
Wafilipi 2:6.
Uri mwiza maana yacu.
Amen.
Nasema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu,
Aha. Naye aliona kule kuwa sawa na Mungu.
akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Ehe. Kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Endelea.
7 inasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ehe. Aha.
8 inasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Mauti ya msalaba. Haleluya.
Amen.
Amina.
Mchapie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Kubwa.
Amina.
Jamani, mpango wa mwanadamu usingeweza mtu mwingine yeyote yule isipokuwa Mungu aliyejua mwanadamu ni nani. Angemtuma malaika, malaika angekimbia. Na malaika gani angeweza kupiga siku 40 bila kula?
Hakuna.
Hey, maana na wao kama wanakula, wanakula chakula chao cha kiroho huko. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amina.
Lakini Yesu Kristo kwa sababu alianza kumshinda tangu mbinguni, tangu hajazaliwa. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amina.
Miaka mingapi anatabiriwa? Miaka mingapi? Bwana Yesu atukuzwe sana. Hata manabii walitamani waone jinsi atakavyozaliwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Mungu apate kuwabariki sana.
Amina.
Jiongezee andiko la Mathayo 1:21 mstari wa 21. Usisome, usisome.
Mathayo ngapi?
1:21, unapiga mkato unaenda 25, halafu utaweka na Luka ile sura yake ya pili mstari wake 21. Maandiko hayo ya kutie nguvu, ya kuwezesha.
Luka ngapi?
2:21. Maandiko hayo ya kujenge kusimama imara, kujua kwamba mbele yake na nyuma yake hakuna mwingine, ni yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho na ndiye Mungu wa kweli na wa pekee, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, Baba, ulisema utalijenga kanisa lako, nayo malango ya kuzimu hayatalishinda. Asante kwa neno lako ambalo limeshuka kwa siku ya leo. Asante Baba kwa sababu liweze kujenga kanisa lako, kukuamini zaidi na zaidi, kukujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee, uliyekubali kuacha utukufu katika mbingu, ukaja kuvaa mwili, ukajifunua kwa wanadamu, ili Bwana tupate msamaha wa dhambi, ili kwamba Bwana tupate kuokolewa, ili Bwana tupate kuitwa wanao. Jina lako litukuzwe Baba, ukabariki wana wako hawa ambao wamesikia na hata wale wengine ambao wanaweza kusikia kwa njia mbadala, kwa jina la Yesu Kristo, watakaposikia wapate kuponywa na kujengwa na kusimama katika wewe siku zao zote za maisha, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amina.
Amen. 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 Shangilia kwa makofi na vigelegele.